Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kinga kwa kutumia dua na majani ya mbalazi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo dua ya kujikinga ni kwa ajili ya kumgandisha mbaya wako, mchawi wako, mwanga wako anapokuja kwenye eneo lako, liwe ni shambani, nyumbani au kwenye biashara, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni vipi tutaandaa hiyo kinga yetu? Tunatakiwa tutafute majani ya mbaazi, majani ya mbaazi yanaozidi 28, yasiyopungua 28. Sasa hayo 28 tunatakiwa tuyaandike majina ya barahati, kila jani moja jina moja. Barahati ina majina 28. Kwa hiyo hayo majani 28 tutayaandika majina ya barahati kuanzia barahati mpaka shamka baruki, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyaandika majani yako, utachukua chumvi ya mawe kiasi cha gao moja la mkono. Gao moja na maanisha kiganja kimoja. Utachanganya kwenye majani yako ya mbaazi yakiwemo yale uliyoyaandika majina ya barahati. Utatwanga kwa pamoja. Baada ya kutwanga vizuri, utayachukua majani yako hayo pamoja na chumvi yako ya mawe. Baada ya kuitwanga, utaenda kuiweka dawa yako kwenye ndoo ya maji. Basi baada ya kuweka kwenye ndoo ya maji, utatumia dawa hiyo au maji hayo kurashia au kupigia deki, kumwaga mwaga katika eneo lako, iwe ni nyumbani, iwe ni shambani, iwe ni kwenye biashara, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea mwanga au mchawi amekuja kuanga katika eneo lako, basi huyo mwanga atakuwa ni mwenye kuganda na kuongea hovyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.